Upon a time kwa mitaa ya ghetto we live like rats, hard life come metal. Siku tulikuwa maclown before we wore the crown.
Na haula mahaba anayejua kwa kina.
Ila moyo umejawa kisanga, kijana mzuri roho ya shetani.
But I go by the name Arkiz Melody.
Arkiz.
Yeah.
Kama Arkeli vile. Napenda nijue jina lako ndio watu pia waweze kufuatilia pia.
Abu Kalulu.
Mambo, unaitwa?
Poa. Sweetney. Sweetney.
Umecheki the look ya cameraman wetu. Rudia sasa, rudia tu kidogo asikie raha.
Sweetney.
Bwana, Bongo Star Search Season 16 ndio shughuli pevu ambayo imetuweka hapa ndani ya PMTV. Unaponitazama ni kwamba tupo maeneo ya Hilton Hotel hapa jijini Nairobi. Of course this is the Kenyan edition. Sio mara kwanza ambapo auditions za Bongo Star Search zinafanyika, na tunatambua kwamba wasanii tayari washajitokeza kwa siku ya kwanza, na leo hii siku ya pili tutakuwa tunaona wengi tu wanapojumuika hapa pamoja na kupiga nao story, kujua msukumo wao kuweza kufuatilia ndoto zao ndani ya Bongo Star Search. Tunatambua kwamba hii season itakuwa inaendelea kule Tanzania baada ya kuwachagua wale ambao watatia fora maeneo haya. Miongoni mwa majaji ambao wapo maeneo haya pamoja na Madam Rita, of course, from Kenya pia kuna representation ya Pascal Tokodi ambaye atakuwa ana represent Kenya, na vile vile tutakuwa tunatarajia tu mambo mengi yakihusishwa na masters ambao watakuwa hapa wakijaribu bahati yao ili kuweza kufanikisha ndoto zao.
Nimecheki Bongo Star Search season 16 namba 7. Unafanya nini ndani ya Bongo?
I sing.
You sing?
Yeah, I sing. I'm from Mombasa.
Okay.
But I relocated here in Nairobi last year. And I've been going for competitions.
Okay.
And this has been my dream competition to be.
Mimi natokea Mombasa, sehemu za Changamwe, representing Changamwe, the only number one sub county in Mombasa.
Au sio? Ndani ya Kenya umetoka all the way kutoka huko hadi hapa Bongo Star Search. Nini pengine msukumo wako kufuatilia ndoto yako ndani ya Bongo Star Search?
Okay, nia na madhumuni mimi kutoka Mombasa kufuatilia Bongo Star Search in Nairobi. We all know that Bongo Star Search imefanya kazi gani kupitia kwenye wasanii ambao tunawasikia sisi. Unaelewa? Like Kenya at large tunajua wasanii wanaosikilizwa kwetu ni nani.
Done my thing in there. It has been a good experience. But the judges, they are a bit, maybe you see, I might not say they are a bit too harsh. I think ni vile tu, yani, they wanted something different. I don't know which kind of different thing they wanted, but I got 1 yes, which is so good. It is to me, it's an achievement to get even 1 yes. MasterJay amekuwa kama MasterJay siku zote.
Amekuvunja moyo? Amekwambia nini haswa?
MasterJay ameanza kabla hata sija perform, amenipa zero kwa sababu nilimwambia yeye ni rasta feki kwa sababu alinyoa dread.
Pengine mtu ambaye anataka kujiuliza hii ni nini hasa ambayo unafanya atasema nini?
Mime, kwa urahisi nasemanga ukimjua Charlie Chaplin ama Mr Bean, hiyo ndio mime.
Yes.
Kufanya maonyesho bila kuongea. Yeah. Alafu mime pia ni kwa chochote unachokifanya si real. Sasa mimi nikibeba hii nitamime. Nitajifanya kuibeba, hiyo ndio kumime. Ni kumime kila kitu. Ndio.
So pretending to do something na facials na gestures.
Yes. Facials. Exactly.
Okay.
That's mime.
Haya. Waambie unapenda watazamaji wa PMTV ukitumia hiyo lugha ya mime, vile ambavyo unaweza sema hii ni PMTV, waambie unawapenda na waendelee kutazama PMTV kupitia hiyo mime. Twende.
Usijali, wajua pia Harmonize alifanyiwa hivyo hivyo na wewe MasterJay.
Kabisa.
Jamaa akapata nguvu ya kupambana.
Kweli kabisa.
Sasa sisi kutoka PMTV tunakuambia wewe usikufe moyo.
Siwezi kufa moyo.
For boy child kukata heri bro.
Yeah.
Heri ukate maji lakini usikate tamaa.
Kate tamaa kweli.
Heri ukate mauno lakini usikate tamaa.
Kate tamaa.
So sisi tunakuambia usikate tamaa kakaangu.
Kabisa.
Umesema wewe ni rapper.
Mimi ni rapper.
Tupe moja. Tupe ambayo Jay alikupa zero huko juu.
Yenye amenipa zero ndio hii.
Twende.
Haya.
Once upon a time, kwa mitaa ya ghetto, we live like rats, hard life come metal. Siku tulikuwa maclown before we wore the crown. Sidhani kanta sahau December 2014, mother alikuwa msick na situation ilikuwa thick, na Juendo alikuwa provider, situation ikawa blunder. January 2015 life akasarenda, nikahisi nikaa nimepigwa na thunder, but nikazidi kuhustle harder. Ni pain tulipitia, ndo maana tukusinzia. Madem tulonanga kwa teli, sahii ndo wanatuchinjia mtaani hub nikipitia mapaparazi nashindwa pa kujifichia, marapa tulioaminia sai nyumangu ananyemelea. Hii game tuliimari na sidhani kantachilia.
Hivi nikuulize, intro story.
Yeah. Hiyo ni true story. Mimi nikiandika mziki, mi naandika mziki about my personal experiences most of the time na zile vitu tunapitia kwa life.
Okay.
So that is a true story. Hiyo ni story ya marehemu mamangu, inshallah Mola ailaze roho yake mahala pema mbinguni.
I must prove to you that I can do it. Mimi nimeambiwa naweza, lakini bado inamaanisha nafaa kufanya zaidi ndio Kenya initambue. Juu naweza, lakini Kenya hainitambua vizuri. Unaelewa? Wananitambua nyumbani, lakini inabidi sasa wanielewe.
I see.
Kenya inabidi ni understand. This part of being this ina pass through information. Arkizi the Melody was once in Bongo Star Search.
Okay.
Unaelewa?
Sure.
And they gave him positive answers. So it means he's an artist.
They're not looking for showbiz.
Okay.
They're looking for talent. Whereas here in Kenya, we have a massive talent. So there are too many for one person to choose just one for everyone. So I feel like with Bongo Star Search, I feel like they're looking for someone who gives star vibes. I would say that, but with the talent itself. So yeah, I don't see any difference. They are all competitions, and for most of us, it's a stepping stone to the limelight of music or the industry of music.
Okay.
Yeah, both play the same role.
Okay.
Yeah.
Mbele ya Tokodi, MasterJay, wote the judges ambao wako na majina hapa Kenya. I mean ndani ya East Africa na Bongo Star Search. How has it been? Una feel ilikuwa like kind of hectic, kuna ile pressure kuambiwa una proceed, ulihisi vipi? Maanake ni noma.
I was nervous before I got into the audition.
Okay.
When I got in, the moment I started singing, the nervousness, it was just the power of music.
Okay.
Music is supposed to make you feel at home or make your soul feel at ease. And that is what music did for me in that room.
Tamaa hatutaki.
Kabisa.
Sawa. All the best, big up mtaa yako before uende.
Kabisa. Na big up watu wangu wa Kangemi, watu wangu wa Kawangware wote, West Side yote.
Okay. Okay.
Naambia wale ambao hawakuweza kufika tumewa represent. Inshallah Mungu akipenda tutaonana tena next time. I want to give special thanks to my family also. Na salimia wife yangu anaitwa Jemima, pamoja na my daughter anaitwa Queen, na my baby mama pia, popote alipo anaitwa Sheila, na my son Casey na my daughter Kayla. Nawaambia ipo siku tutatoka ghetto na tutafika mbali inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
I say inshallah. Oe bro, wajua mbona nimekubig up zaidi?
Yeah, man.
Umebig up mpaka baby mama bro.
Kabisa lazima ni big up kwa sababu ashanzalia watoto na I don't take it for granted.
Hivi kwamba hebu waimbie kina dada kule nje wasikie sauti kidogo alafu wafurahi, au sio?
Okay, kwanza nikupe first thing yafaa ujue kwamba Roni wote huwa ni handsome bro. Ndio maanake Roni wote huwa ni handsome.
Ron wote
Ndio maanake huwa tunapendwa bro.
wamesikia kina dada kule,
That's honestly, kwani hawaoni?
au sio?
Wakimfuata Roni wanaona na wakimfuata huu Roni wanaona, so they must know that.
Ndio.
Okay, nitawaimbia nani? Nani inaanza vipi?
Jim akasema ni under 18, kumbe ni kapentin, mtimo na dundagati. Ati nuru ya furaha imetanda hima na haula mahaba anayejua kwa kina, na pia wa sasa nampenda pia, sijawaza kumuacha, sijafikiria ati nampenda mpenda nani msichana mmoja.
Please, guys, don't forget to follow me on Instagram at Switney, SWITNEY. And also don't forget to follow PMTV. They are the reason as to why you're seeing me on your screens. So, bye. Toodles.